Sema pombe sio dhambi. Wakristo wengi wanajitetea hivyo. Paulo aliandikia Timotheo barua akamwambia tukunywe pombe kidogo. Akaweka hapo chini sababu, kwa sababu ya shida ya tumbo yako. Wewe uko na shida ya tumbo. Anasema hata Yesu alitengeneza pombe. Yesu alitengeneza divai, haikuwa pombe. Divai sio pombe. Watu wanapugia mivinyo wakijitetea na Biblia. Paulo aliambia Timotheo ukunywe pombe kidogo kwa sababu ya tumbo yake ilikuwa na issue, na hiyo issue ilikuwa inasonu. Sasa na tena akampatia limit. Sasa usibugie pombe mpaka ulale kwa mtaro kwa sababu kuna shida ya pombe. Ukunywe kidogo. Kunywe divai kidogo. So unaweza enda huko kimchezo ukisema nitakuwa tukienda nikiomba. Shetani afunge mlango ya kurudi nyuma pa. Akufungie kabisa mpaka utake kuacha hiyo pombe, utake kuacha hiyo masturbation, utake kuacha hiyo bangi, utake kuacha hiyo sigara mpaka uchape miaka 69 umebugia kileo, umeweka kwa mtaro. Because shetani alijua, alijaribu baba yako akashinda, akashindwa. Akajaribu guka yako akashindwa. Wewe ukatokelezea, akakukamata, ukaingia, akafunga mlango. Sema hutarudi. Nimejaribu sana, nimejaribu sana watu wa kwenu, mtu mwenye analewa hakuna. Wewe sasa umekuja, karibu, afunge mlango. Unaacha kuacha ulevi mpaka unatokelea kwa makesha usiku ukilia machozi, lakini ulevi nakukamata. Wakati Isaac aliingia, Bwana asifiwe sana. Wakati Jacob aliingia Misri, alikaribishwa. Aliingia ndani kwanza gerezani, lakini wakati walikuta huyu jamaa kuna kitu tunaweza tumia ambayo inaitwa wisdom. Alikaribishwa na mfalme na mikono miwili. Akaona this is the place to stay. Mpaka wakatengewa mahali pao pa kukaa panaitwa Goshen. Goshen wakatengewa, akakuwa wanapewa supply ya kila kitu. Lakini wakati waliendelea endelea kukaa, mambo ikaanza kubadilika. Sema wakati mfalme mwingine Farao alipoingia ambaye hajui Jacob na familia yake, akawainukia. Bwana asifiwe sana. Naweza kuwa unaona ya kwamba hiyo deal ni mzuri, haina dhambi, haiaffect kitu yote, lakini wakati mfalme mwingine ataingia, nasema watu wanazaana sana, watakuwa wengi watupige hapa, waungane na wafalme wa nje watushambulie. Kuanzia leo tutaanza kuwafanya kuwa watumwa wetu. Tutawafanya kuwa watumwa wetu kuanzia leo. Unaanza kuwa slave. Ukianza kuwa slave,